Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi nami niweze kuchangia katika wizara hii ya maji. Kwanza kabisa niweze kuipongeza wizara kwa kazi nzuri inazofanya. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anahakikisha wizara hii ya maji anaipatia nguvu na kuiangalia kwa jicho la pili zaidi. Lakini vile vile waziri wetu Jumaa Aweso, Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa kazi, pamoja na dada yangu Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi nzuri unazozifanya. Mmekuwa ni viongozi mahiri na wenye usikivu zaidi. Pamoja na sifa hizo nzuri, lakini vile vile watendaji wa RUWASA napenda kuwapongeza watendaji wa RUWASA walioko mkoa wa Tabora, hususan injinia wetu Injinia Kapufi, hongera sana kwake, kazi zinafanyika na zinaonekana. Pamoja na sifa hizo, bado mkoa wetu wa Tabora una changamoto ya maji. Mnamo mwaka 2021 Februari, hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuja mkoani kwetu kuzindua mradi wa maji ya Ziwa Victoria, na akasema Mei 21 maji yatakwenda katika wilaya tatu ambazo hazijaenda. Mkoa wetu una wilaya 7, kati ya wilaya 7, 4 zimefikiwa na maji ya mradi wa Ziwa Victoria. Nipongeze sana kwenu, hiyo ni hatua nzuri. Lakini wilaya hizi ambazo ni tatu hazijafikiwa na mradi huu wa maji zilionekana Mei 21 maji yataweza kwenda katika wilaya hiyo, lakini mpaka hivi sasa maji hayajaenda. Na wakasema kuna bilioni 25 ambazo zimebaki kwenye mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Nzega na Igunga ndizo zitakazopeleka maji katika miji hii mitatu ya Urambo, Kaliua na Sikonge. Lakini mradi huo miaka miwili sasa, Mheshimiwa Spika, hakuna chochote kinachoendelea. Wananchi wanasikiliza hotuba zinazosomwa na ndicho wanachokiweka kichwani. Hawajui kama maofisini watu wamekaa na mkandarasi, michakato imeendelea. Wao hicho kitu hawajui. Wanachokitaka ni kumuona mkandarasi yupo site anafanya kazi, wako watu na makoleo na nondo. Sio hizi mambo za ofisini wao hawajui. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuhitimisha hotuba yako hapo, tunaomba utueleze wananchi wa Urambo, wa Sikonge na wa Kaliua ni lini, ni tarehe ngapi, ni mwezi gani na mwaka gani mkandarasi huyu ambaye ameshapatikana anasubiriwa yeye aingie site, ataanza kufanya kazi ili wananchi hawa wa miji hii mitatu waweze kuneemeka na maji. Ni kwa muda mrefu sana toka mimi nazaliwa wilaya ya Urambo tunahangaika na maji, tunaita maji ya mlimbiko, tunalimbika maji mpaka sasa hivi ninavyorudi nyumbani bado naendelea na eka eka ya maji ya mlimbiko. Hatujui kufungua koki. Wananchi wa Urambo, Kaliua na Sikonge, tunaomba Mheshimiwa Waziri ukija hapa utueleze. Usipotueleza leo hiyo siku unaohitimisha, tunaomba mimi nitashikilia shilingi yako, kwa sababu wananchi wanahitaji kujua hatima yao ya shida ya maji, ili tuweze kwenda na sera ya Mheshimiwa Rais ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Lakini vile vile sambamba na haya maji ya mradi wa Ziwa Victoria, kakaangu Juma Aweso, maji haya ya mradi wa Ziwa Victoria hayawezi kuhakikisha kufika katika mkoa mzima wa Tabora, mkoa wenye kata 206. Tukisubiri hayo maji ya mradi wa Ziwa Victoria ndio yafike kote huko, tutafika miaka 200 ya uhuru, watu bado hawajafikiwa na maji ya mradi wa Ziwa Victoria. 2021 nilisimama hapa kuchangia katika bajeti yako, nikaomba kwamba maji tuwe na mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Nikushukuru mmeshatenga maeneo katika miji hii mitatu ambayo bado inahangaika sana na maji. Kwa mfano Ichemba wako kwenye hatua za manunuzi. Tunaomba hizo hatua ziharakishwe. Unaweza kukuta manunuzi tu yanachukua miaka miwili. Hayo maji watu watafikiwa lini? Maji yanatuama Tabora, tunavua nyingi. Sasa tunajikuta tunaingia kwenye adha ya kuharibu miundombinu ya barabara, tunalia na TARURA, madaraja yameharibika, watu wapo visiwani. Inapofika kiangazi maji watu wanalia hawana maji. Sasa hiki ni nini? Kwa nini tusiharakishe hii michakato ambayo umefanya? Tunashukuru milioni 750 ambazo umeweka kwa ajili ya Ichemba, lakini vile vile Kizengi imeweka milioni 300 kwa ajili ya mabwawa haya ya kuvuna maji. Nikuombe hizi michakato ziendelee kwa haraka. Hizi ndo zinazoturudisha nyuma kwenye kufikia asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Kwa hiyo tukifanya haya kwa uhakika na kwa uharaka zaidi, haya mambo yataenda. Pesa zipo. Nini kinachochelewesha? Mkandarasi haendi.
Site kwa wakati. Mnamvutavuta kwa ajili ya nini? Kama hafai atolewe aje mtu mwingine. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja. Asante.